Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza Yesu kwamba itakuwaje kipindi cha wewe utakaporudi? Yesu akawa anajibu, anawaambia hivi, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko pale, msisadiki. Kwa maana watatokea Makristo wa uongo. Alikuwa anamaanisha nini hapo anaposema Makristo, wakati yeye mwenyewe ndo Kristo? Anaposema Makristo manake ni zaidi ya mmoja. Yesu anazungumza, anawaambia kwamba kuna watu watajiita Yesu, watu watajiita Kristo, na hata wakiwaita, wakiwaambia yuko huku, msiende. Anasema kwa maana watatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Manake kama haujapotezwa na hao Makristo, kuna nafasi kubwa sana ukaingia kwenye hii level ya manabii. Na Biblia inasema watatoa ishara kubwa na maajabu. Kwa hao ambao wanaitwa manabii watakuwa na ishara kubwa sana ambazo wao ukiziona unajua Mungu yuko hapa. Na hao wote Makristo na manabii watatumia sauti ili waweze kuaminika. Kwa nini kila mtu akisema ana jambo ambalo kamsikia Mungu au Mungu kasema naye, lazima tu atapata wafuasi? Hata akijiita yeye ni Mungu, lazima tu atapata wafuasi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna umuhimu sana wa sisi kujua tunazipambanuaje hizo sauti. Unajua, haongelei manabii feki, anaongelea manabii ambao tayari wanazo nguvu za giza. Mara nyingi sana ukiwa kwenye haya makanisa kuna vitu vitatu huwa vinatendeka. Ukiwa kwenye haya makanisa kuna vitu vitatu vya msingi sana huwa vinatendeka. Kitu cha kwanza, kunakuwa na imani kengeufu. Na mara nyingi sana mtu akiwa kwenye hiyo imani ni ngumu sana kuweza kumtoa. Na pindi ukiamua kumtoa atakuona wewe ndio pepo, unataka kumtoa kwenye uzima wa milele. Kuna mzee mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, unaweza kumsaidia huyo, kwa sababu kila wakati amekuwa akikusikiliza, akikusikiliza, akikusikiliza. Shida moja alionayo huyo mtu, yuko kwenye imani kengeufu. Nikamuuliza, kwa nini unaiita kengeufu? Akanielezea vitu pale. Nikamwambia basi mlete. Akaja ofisini, akaanza kunielezea, akaniambia, yani huwaga nakusikiliza sana, kwa sababu kila nikikusikiliza wewe, yani ninarifaa kwamba mchungaji wangu ndivyo anavyofanyaga. Nikasema, kumbe ndio maana unanisikilizaga. Nikaanza kumuelezea, yalikuwa anapita huku yanatokea huku. Nikamwambia sawa, basi tuombe. Ukishamaliza mtu kumuelezea, kama hakuelewi, inabidi muingie kwenye supernatural. Nimemshika tu mikono, nguvu za giza zikapanda. Wanasema kwa nini nimewaharibia? Kabla shida yenu ni nini? Anasema tulitaka huyu ili awalete familia yake na familia yake iende huko huko. Tukaomba pale tukamaliza. Tulipomaliza nikamwambia, he, unajisikiaje? Akaniambia sielewi ni nini kimetokea. Kumbe babake alikuwa na rekodi. Akamwambia tip, akaplay pale. Akaanza kuona namna ambavyo alikuwa na manifest. Akasema kwa hiyo lile kanisa ni la uongo. Nikamwambia lina imani kengeufu. Akatoka kwenye lile kanisa. Lakini kazi ya kumtoa haikuwa rahisi. Kama baba yake aliamua kumtoa akashindwa, akaamua kumleta kwangu. Na kilichonisaidia ni kwa sababu alikuwa anaweza kunisikiliza mimi. Lakini ndio hivyo, alikuwa ananisikiliza anasema, unafanana kama mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wanawatukuza sana manabii wao na kuwaona kama Mungu, au ni mtume au ni mchungaji. Wanawatukuza sana sana. Na kitu fulani kikitokea, labda muujiza, wanasema huyu ni Mungu wa. Cha tatu, vitu vyao vingi haviendani na neno la Mungu. Na kigezo kikubwa wanachokisema ni kwamba kuna vitu vingi alivyovifanya Yesu havikuandikwa kwenye Biblia.
Kwa sasa hivi ambavyo havikuandikwa kwenye Biblia sisi ndo tunapita navyo. Tunaingia kwenye aina 5 za sauti. Kwenye mabano utaandika unabii. Namba 1, waliojiita wenyewe sababu ya pesa. Mara nyingi sana hawa watu huwa hawana shida. Wanachokitaka ni pesa yako. Wanahangaika kucheza na pesa yako, lakini pia wanacheza na idadi ya watu. Hao wanaojiita vitu vyao vingi vinakuwa planned, wanaviandaa. Kwa mfano, anaweza akawa anafundisha deliverance, kwa akawapanga baadhi ya watu, akaambia wewe utatapika. I'm telling you the truth. Akampanga mwingine tena akamwambia wewe utatapika, lakini utatoa kama kiwembe. Kwa akianza, Baba, katika jina la Yesu ninaamuru sasa kila mzimu aondoke sasa. Ukiwa pembeni yako hapo, huyo jamaa anaanza kutapika. Unajua hapa kuna wingu lisilokuwa la kawaida. Lakini hivyo vitu vyote wanakuwa wamevipanga. Nilikuwa Dodoma, kaka mmoja akawa amenifuata, akaniambia, mtumishi, na shida sana ndani yangu, nina utumishi. Nikamwambia he? Akaniambia, mtumishi, nina swali. Nikamwambia, una swali gani? Akaniambia, hivi pale kwenu hamwapangi watu? Nikamwambia, kivipi? Mimi najua kwenye lile kanisa ambalo nimetokea tuna taratibu, huwa tunawapanga watu, na kila tukiwapanga watu inasaidia sana watu wengine kuwa na morali. Nikamwambia, unaongea nini? Kumbe kwenye hilo kanisa wana hizo tabia za kuwapanga watu. Sasa yeye anauliza, naye ana utumishi, na ananiuliza kwa sababu anahisi kwamba hata hapa tunawapanga watu, na anauliza ili na yeye akienda huko awapange watu. Nikamwambia vitu vyote vinavyotokea kwenye kanisa letu hata Dodoma ni Roho Mtakatifu ndio anayefanya. Kama hafanyi kitu chochote basi si unamwacha. Kuna siku moja nilitembelewa na mtu fulani, sipendi kumtaja jina, kana nieleza kwamba kuna kanisa moja walialikwa na mama mmoja. Wakamwambia mama, hapa kwenu kuna mizimu ya baba inaleta shida sana, tutakuombea na kesho kutwa tutakuja tukiwa tumeshafunga, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimewekwa juu itabidi tuvitoe. Yule mama akasema sawa, asante, nashukuru na nyie kwa sababu ya kufunga kwenu. Akaenda kuandaa juisi huko. Huyo baba akatoka kwenye AC akatupia kitu pale kama nywele nywele hivi, alafu akarudi akakaa, akasema baada ya siku mbili tutakuja na tumeshafunga kabisa. Na yule mama alikuwa anasali kwenye hilo kanisa. Akaondoka, watumishi wakajipanga, baada ya siku mbili wakaja. Na yule mama akajua kabisa wakitoa hicho kitu mimi nimeshajipanga nitawapa milioni 2 kama sadaka yangu. Wakaja pale wakaomba, wakaomba. Kumbuka wala sio manabii feki. Yaani hao ni manabii ambao wamejiita. Bwana Yesu asifiwe. Wakaomba, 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 wakaomba. Afu mmoja akamwambia nini nini? Akamwambia kuna kitu kiko juu. Akamwambia kitu gani? Akamwambia kuna kitu kiko juu. Kuna kitu kiko juu, kuna kitu kiko juu. Sijui sehemu gani, lakini kuna kitu kiko hapa juu, hapa juu, hapa juu. Wakazidi kuomba. Yule mama anaomba kweli kweli. Wakamwambia leta stuli. Akaleta stuli. Akapanda juu akatoa. Kutoa, akatoa nywele na nini. Yule mama akachanganyikiwa, akalala pale chini. Yule jamaa akasema, oh hallelujah. Oh hallelujah. Wako wawili. Wakapewa milioni zao 2, wakaondoka, wakarudi kanisani. Sasa yule mama akamweleza mume wake kwamba yani kuna watumishi walikuja wakatoa vitu. Mume wake akaanza kujiuliza inakuwaje kuwaje. Mume wake akaenda ka play CCTV camera, kaangalia siku amekuja, akawaona wakiweka kitu juu, akaangalia siku wanapotoka, akaona wametoa kile kitu, akamwita mke wake, akamwambia mama, angalia hapa, leo hii nazitaka hizo milioni 2. Akaenda polisi, akaenda kuandikisha, kwa analipa kwa awamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wameshakula. Si wako wawili, mmoja kapewa milioni 1, mwingine kapewa milioni 1. Na wanawake lazima muwe makini sana kwenye hivi vitu. Shida kubwa inawakabili wanawake. Namba 2, walioitwa na nafsi zao wenyewe.
Na hapa napo kuna shida kubwa sana. Naomba watu watatu hapa. Sasa siku zote Roho Mtakatifu akija huwa akai kwenye mwili. Roho Mtakatifu atapita kwenye mwili, atapita kwenye nafsi, alafu atakuja atakaa kwenye roho yake. Nguvu za giza zozote ambazo unazifahamu huwa zinahakikisha zinakaa kwenye mwili. Naomba nguvu ya giza moja. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za giza zikija zinaweka kikao kwenye mwili. Ndio maana mtu akiokoka, hata kama anazo nguvu za giza, huyu mtu kwa sababu ni roho na roho yake ina mpango wa kwenda, kwa huyu mtu ataenda wapi? Lakini akiwa hapa duniani cha moto atafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hapa wanajua mnakiona cha moto, si ndio eh? Nguvu za giza zikija zinachagua sehemu yoyote zitakapokaa. Unaweza kumkuta mtumishi wa Mungu anaombea watu na watu wanapona, anaombea watu, watu wanajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hana shida, anakuwekea mkono, unapokea nguvu za Mungu, unajazwa, wala hana shida, kwa sababu mapepo yanatulia kimya, kwa sababu yanajua mmiliki amefika. Umeelewa eh? Lakini haya mapepo kama yana uhalali yataendelea kukukaba. Ndio maana unakuta kuna watumishi wa Mungu wana upako usio wa kawaida, lakini kwenye uchumi hawaendelei mbele. Na kwa Mungu hiyo haina shida. Luka mlango wa 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu, amemtoka mtu, hutangatanga katika sehemu zisizo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati. Ndipo husema, nitarudi kwenye nyumba yangu nilikotoka. Kwenye nyumba yangu. Nyumba ni nini? Mwili, si ndio? Na akirudi, harudi yeye mwenyewe, kwa sababu akiangalia kwenye hiyo nyumba yake anakuta kumefagiliwa, kumepambwa, ni kuzuri. Kwa hiyo anachukua mapepo mengine 7 anakuja nayo, anakaa nayo. Na Biblia inasema ile hali ya mwisho inakuwa ni mbaya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu za giza unaweza ukaenda pembeni kidogo. Nataka tuangalie mfano wa Yesu. Mathayo 26 mstari wa 41 mpaka 42. Yesu anakuja anasema roho yake i radhi sana, inatamani kusulubiwa, lakini kuna shida, na shida iliyoko ni kwenye nini? Kwenye mwili. Roho yangu iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Alafu Yesu anasema akaenda kuomba. Kwa nini alienda kuomba? Kwa sababu anataka aivuvie nafsi, kwa sababu nafsi ndio inayofanya mtu aweze kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akaenda kuomba. Biblia inasema akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke nisipokunywa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anaomba hapa, lakini akiomba anajaribu kuihamasisha hii nafsi. Nafsi ndio inayotakiwa kuchukua hatua. Nikwambie kitu kimoja. Roho yako inajua kwamba kuna mbingu, lakini mwili wako haujui. Mwili wako wenyewe umetoka mavumbini, utaishia wapi? Lakini roho inajua wapi inatakiwa kwenda. Ndio maana hakuna mtu yoyote ambaye roho yake huwa haijui wapi inatakiwa kwenda. Na baada ya Yesu kuomba, nafsi yake ikachukua hatua, ndipo mwili wake ukaenda. Nisomee Wagalatia 5 mstari wa 17.
Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Kwa hiyo ndani yako unajua kwamba ili mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yangu inabidi nifunge. Lakini mwili unakwambia utafungaje wakati kuna kideti saa 6 mchana? Kwa roho inatamani sana, lakini mwili hautaki.
Ndio maana ni lazima sana hii nafsi iweze kushiba. Na nafsi inashibaje? Ni kuhakikisha unalijaza neno la Mungu. Neno la Mungu likishaingia kwenye roho linaenda kwenye nafsi. Na likishaenda kwenye nafsi, nafsi itakufanya upige hatua uingie kwenye mwili. Daudi anazungumza kitu kimoja. Napenda sana Daudi, ameongea sana kuhusiana na nafsi. Sikiliza kitu anachokisema. Zaburi ya 131 mstari wa 2. Lakini nimetuliza na kunyamazisha nafsi yangu kama mtoto aliyeachishwa kunyonya na mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa kunyonya ndivyo ilivyo nafsi yangu iliyoko ndani yangu. Kwa hiyo Daudi anajua kabisa kwamba yeye katika nafsi yake, nafsi yake imetulia kimya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kama nafsi yake imetulia kimya, kuna uwezekano akiwa hapa Roho Mtakatifu akazungumza. Akizungumza Roho Mtakatifu, nafsi itapokea. Na ikishapokea italeta kwa mwili. Kwa hiyo mwili italeta kwenye utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema yeye nafsi yake imetulia kabisa. Lakini changamoto ni moja. Katikati yetu hapa kuna watu ambao nafsi zao zimesimama juu kama mwiba wa senene. Kuna watu hapa mkiwa mnaomba tu nafsi yake inainuka. Inainuka, inasema vitu. Kama Bwana aishivyo ndivyo ambavyo nimesema sasa. Mtoto wangu utapata promotion. Mtoto yuko pembeni anasema Mungu asante sana sana. Kumbe issue haijatoka kwenye roho, issue imetoka kwenye nini? Kwenye nafsi. Sasa Daudi anazungumza, anasema nafsi yangu inatakiwa kutulia kimya. Na kwenye Zaburi anasema nafsi yangu umuhimidi Bwana. Si ndio? Manake nafsi yangu muhimidi Bwana, manake huku kwenye roho ndicho unachotakiwa kukifanya. Sasa shida ambayo tunayo kwenye kanisa ni nafsi zimesimama juu sana. Huku rohoni kuko hivi, ila nafsi imeinuka. Ndio maana unapata ndoto, ndio maana unapata maono. Kwa nini unapata ndoto, unapata maono? Kwa sababu ya nini? Ya nafsi yako. Kuna mfano ambao aliutoa Yesu, Luka 15 mstari wa 11 mpaka 20, mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Alipozingatia moyoni, manake nafsi. Alipozingatia moyoni mwake, manake Biblia haituambii kwamba alikuwa anamwambia nani, si ndio? Haituambii. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi ninakufa kwa njaa. Soma mstari wa 18.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
You see? Alipozingatia moyoni mwake, kuna kitu ambacho kinatokea mlango wa 18. Anasema nitaondoka. Baada ya kuzingatia moyoni mwake, baada ya kujua moyoni mwake, akasema nitaondoka. Manake kuondoka anahusisha mwili. Kwa kuna watu ambao huwa wanazingatia moyoni mwao. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Funga mdomo wako. Alafu sema Yesu nisaidie. Ehe. Sasa ukisema Yesu nisaidie, manake inayozungumza ni nafsi yako. Sasa hivi umeelewa, si ndio eh? Inayozungumza ni nafsi yako. Nafsi yako sio mdomo. Una nafsi ambayo iko ndani. Kwa hiyo uliposema Yesu nisaidie, manake umezungumza kupitia nini? Nafsi. Kama nafsi yako inaweza kuzungumza, kuwa na uhakika kabisa hata unaweza kuona au kuota. Na ndio maana projekti nyingi sana za watu zimeharibika, kwa sababu kila mtu akija anakwambia nilimsikia Mungu akisema na mimi. Lakini ukiangalia unagundua kwamba huyo hakuwa nani?
Ilikuwa ni nini? Kama kuna changamoto kubwa sana ni watu kuzungumzishwa na nafsi wakizani ni Mungu kawazungumzisha. Kulikuwa kuna baba mmoja ametokea Singida, kwa ananisikiliza kwenye YouTube, akaja akaniambia nina shida moja. Mimi nilikuwa na kanisa na mimi ni askofu, lakini kabla sijaanza kanisa nilikuwa nafanya biashara. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia changamoto yangu ni kila wakati ninapokuwa na hudumu watu hawabarikiwi. Nikamwambia unajuaje kwamba watu hawabarikiwi? Kama sinaona tu. Akaniambia lakini nimeamua kuanzisha branches. Ana branch mbili. Baada ya kuanzisha hizo branches, niliwachagua watu kutoka pale ambapo nipo, nikawapa hizo branches. Nilipowapa zile branches, wale watu wamestawi vibaya mno. Nikamwambia okay, wewe una waumini wangapi? Akaniambia na waumini kama 20. Nikamwambia huyu mwingine anasema ana waumini kama 100, mwingine ana waumini 150. Watu wote ambao walikuwa wanawateua walikuwa wana wito wa Bwana. Akaniambia ikanibidi nimtoe mtu kwenye branches moja nimlete pale kwenye headquarter, alafu mimi nikatoka nikaenda kwenye ile branches ya watu 150. Katika watu 150 walirudi watu wakawa 20 tu. Aliposema nikamuuliza, sasa askofu, uliusikiaje huo wito? Uliusikiaje wito? Akaniambia nilikuwa ninaomba sana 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 sana. Wakati wa kuomba ndipo nilipoota ndoto. Baada ya kuona hivyo na nilipoamka nikaanzisha hizo branches. Nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia mtumishi wa Mungu, ni vizuri sana ungeendelea kufanya biashara. Kuamua kufanya kazi ya Mungu sio wito wako. Nini ambacho kilitokea? Ni nafsi yake. Baada ya nafsi yake ikaanza kupata maombi, ikampa ndoto. Baada ya yeye kuota hiyo ndoto, akafungua hizo branches. Kama mtumishi, ni bora ukawa visionary lakini hautaki kuhudumu. Hicho ndo ninachoweza kuambia. Mtu kaja kueleza issue hiyo, kumwambia tu kwamba hutakiwi kuhudumu sio mchezo. Alafu huyo mtu ni baba askofu. Kuna vitu vilitokea kwenye nafsi yake vikampa paka ndoto. Na baada ya kusikia hiyo ndoto akaamua kufungua hizo branches. Nimekuelezea kwenye ndoto ile. Mungu huzungumza zaidi mara mbili. Mungu huzungumza zaidi, hukuhakikishia kwanza. Na naambia watu, ukiona unapata shida sana na hilo jambo, njoo kwa wachungaji wako. Na nisikilize, kitu chochote kikija kwako kwenye nafsi kikikaa hapo, I'm telling you, kitaenda paka kwenye maono. Nilikuwa naongea na binti mmoja, nikamwambia, aliambia, yani mtumishi, Mungu kazungumza nami. Nikamwambia, kazungumza na wewe kitu gani? Kaniambia natakiwa kuacha kazi alafu nikafanya biashara. Nikamwambia inabidi ukamuulize Mungu wako vizuri. Kaniambia Mungu kashasema na mimi. Nikamwambia kamuulize Mungu wako vizuri. Kitu kilichotokea, akaniblock kwenye simu. Sasa mimi unajua hata ukiniblock huwaga sijui. Sijui kama nimeblokiwa. Maisha yanaendelea. So kaanza kufanya biashara, akafanya biashara. Biashara zikawa hazijibu. Kaja akaniambia, mtumishi, nilikublock kwenye simu. He, kumbe uliniblock. Nikamwambia, kwa sababu nimejua kwamba sikuitiwa kwenye biashara. Tukaanza kuomba Mungu amrehemu ili aweze kurudi kazini. Lakini ukizungumza naye anakwambia nilishasikia kwenye ndoto. Vitu vimekuja mara mbili. Kwa jirani yako mwambie unaota nini? Shida ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana mna safari ya kwenda kwenye Kanaani zenu, lakini nafsi zenu zimewarudisha nyuma. Mmekuwa na projekti nyingi sana, nafsi zenu zimewarudisha nyuma. Iambie nafsi yako ikatulie kimya. Nakumbuka wakati Mungu ananiita kwenye eneo la prophetic, nilisoma sana kwenye eneo la Zaburi. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Najua hata wewe kuna wakati mwingine nafsi yako imekuwa inakupa shida, inapiga kelele. Na wakati mwingine umeshajicreatea maishani mwako kwamba Mungu amezungumza na mimi. Na nguvu za giza waga zinabaki kimya. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu anakifanya, anakuambia subiri, ngoja nikupeleke kwa mtumishi Sunbella, atakufundisha kwa habari ya nafsi, utaelewa.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye masikio na simama hapo ulipo.